Story ambayo pia tumekutana nazo kwenye mitandao. Jana niliingia kwenye moja kati ya platform ya Mange Kimambi. Nikakutana na clip ambayo imemhusisha Barnaba akiwa amelala kitandani akiwa na mrembo. Nikasema Barnaba kwa sababu anaendelea kulinda brand yake, akikutana na accident kama hizi, yeye huwa anazichukuliaje? I think umetumiwa na umekutana nazo hizi story kwenye mitandao.
Nimeona kusema kweli, nikisema sijaona hakuna mtu amfahamu Mange. Everybody knows Mange. Kwa hiyo dada yetu tunajua ndo sehemu yake ya kutafuta ugali, na mimi I respect her sana, naheshimu sana namna ambavyo amechagua dunia yake. Sihitaji kujua imekuwaje, lakini as long as amepata subscription yake na wataka, it's okay. Lakini pale ukiangalia vizuri, si unapajua studio Itebo?
Na napajua kuna kitanda pale.
Si unapajua? Si unapajua?
Napajua.
Kile sio kitanda. Si nili coach mnakujaga pale la blue au hujaangalia vizuri?
Nimeangalia vizuri.
Na mimi ninachezea simu pale pembeni. Kwa hiyo sihitaji kuielezea hiyo story sana, lakini nadhani sio vitu ambavyo it's a big issue kuvizungumza hapa. It's a small things ambavyo mtu anatengeneza kwa namna yake na kwa masaa, it's okay. Unajua kuna watu wanaishi kwa sababu ya watu, na kuna watu wanaishi kwa sababu ya accident za watu, na kuna watu wanaishi kwa sababu ya matatizo ya watu. So it's okay, lakini kwangu it's not issue kwa sababu pia huyo mtu ambaye anazungumza sio clip ya kwanza kutokea juzi juzi kati walikuja studio na wageni kama wageni wengine wanakuja ofisini pale, lakini bahati mbaya kila mtu anakuja na dhumuni lake. Kwa hiyo it's okay.
Na uko kwenye namna hiyo ya kusema ni it's okay, ina haiathiri ndoa yako ama unaweza
Yeah. Haiathiri chochote as long as my wife mke wangu, yani mimi nadhani ndo mmoja wa wasanii nimeoa mwanamke ambaye kikweli determined. Mimi nimeoa, si nikwambieje, mimi nimeoa Feed Force.
Yote kinanuka.
Yani mimi ndo msanii ambaye nimeoa mwanamke Feed Force, mwanamke ambaye si ni kopo yule au si, wale askari wa Kimarekani wachunguza FBI. Mimi nimeoa FBI. Mwanamke wangu yuko kwenye social media, kwa hiyo kitu kinamfikia haraka sana. Mwanamke wangu yuko kwenye dunia ambayo wasichana mjini wote wanamfahamu. Kwa hiyo sasa ulimwengu ninaozunguka hata nikidunduka kidogo ni haraka sana ripoti kumfikia. Kwa hiyo inaleta sometimes yeye kama mwanamke wangu lazima react na nini, lakini ukimueleza na video inajielezea. Kwa mtu ambaye hajui lazima kama huyu alivyosema hapa ni kitanda, sio kitanda. Ni coach ofisini kwangu pale. Watu wengi wanapafahamu high table. Kwa hiyo na sipendi kuipa priority na heshimu kila mtu anachofikiria na kukiona na kuchukulia na heshimu. Sasa sina haja ya kujielezea kwenye kitu ambacho kimsingi sijafanya na sihusiki. Kwa hiyo it's okay.
Unahisi Barnaba huyu binti amefanya hivi kwa sababu gani?
Sijui. Na no comment, siwezi kuzungumzia vitu sana, sijui, lakini ninamfahamu.
Na unamfahamu sio?
Na nishamcheki ya kwanza.
Ulivyoiona ulimcheki?
Ukishuka chini.
Sio mara ya kwanza kumbe kurekodi.
Kwani ukiangalia ukifungua page ya Mange si iko chini uko ushaona utaona tu iko clip ya kwanza kwa studio anakunywa, watu wako pale na ikaendaga. Kwa sasa ni mtu ambaye kama hajaridhika na ile ya kwanza katafuta na ya pili. Kwa hiyo it's okay.
Wewe unatamani kutumia sheria unapoona brand yako inachafuka?
Siwezi kutumia sheria kwenye vitu kama unajua huna haja kujisemea sana kwenye vitu ambavyo watu wanakufahamu. Yaani Barnaba ukisema leo Barnaba kibaka. Kwa sina haja ya kuzungumzia hivyo vitu sana. Kuvipa first priority. Nadhani leo nimekuja kwenye Tanea kama official brand ambassadors, na hayo hana haja ku critical kwa sababu sio kitu ambacho mimi kama kinavyotafsiriwa. Kwa sina haja watu wengi wanamfahamu Barnaba.
Okay.
Yes.
Kuna kipindi mlifanya kazi na Diamond kwa karibu sana na watu wakaamini Diamond anamboost Barnaba, amemrudisha Barnaba, Barnaba anataka ule ukubwa wa Barnaba, na hata ulikuwa unaongea kuonesha ya kwamba kuna namna Diamond anauona ukubwa wako ambao either watu wengine hawauoni. So far toka mmemalizana na ile project ambayo mlikuwa mnazifanya, imekuwa kimya, hata kuonekana ukaribu tena huonekani mpaka watu wanahisi labda wameshagombana au imekuwaje au kuna kitu kingine kimetokea.
Mimi na Diamond kwanza hatuwezi kugombana. Mimi ni mmoja wa wasanii wanaheshimu protocol na heshima za wasanii wenzangu. Naheshimu sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao sijawahi kuchukia hata nimpige mtu simu mara 10 hajapokea msanii mwenzangu, naheshimu sana kwa sababu najua hata taka ambayo tunakutana nazo. Diamond ni one of the big international artists ambaye nafahamu, najua yuko busy sana. Lakini namba mbili, he is my friend, very close na mimi sana. Kwa hiyo namjua akiwa tight sana. Nadhani watu hawajawahi kumuona Diamond akiwa the man is tight. Kwa hiyo huwa naheshimu, lakini pia mimi na Diamond kuwa karibu sio lazima utuone tuna ball na tuna roll mara nyingi sana au tumepanda jet pamoja tuko nitaball na Nasib kama kuna vitu vinahitaji tu ball muda huo. Mimi nina shughuli zangu na mitikasi yangu na mihangaiko yangu ambayo kimsingi inanihitaji. Diamond ana shughuli zake kimsingi, mimi hata nikiingia kwa muda huo nitaweza sana sana nitakuwa namuinterfere tu. Kwa hiyo ukaribu wetu upo na we are very close. Wanaosema kwamba kunaweza kuwa kuna imekwenda imerudi, Wacha tuone. Lakini mimi na Diamond we are okay, na mimi na Diamond usichokifahamu ni partners wa muda mrefu sana, ni marafiki wa kitambo sana. Urafiki wangu na Diamond ni wa ukaribu sana, lakini ni mmoja wa wasanii ambao tunaheshimiana. Nadhani mimi na Nasibu ni watu ambao tunaheshimiana kuliko msanii mwingine wote uliwahi kumuona. Tunaheshimiana sana sana, hata maongezi yangu mimi na Nasibu ni tofauti na wasanii wengine wote unaowafahamu. Na sio Diamond tu, wasanii wote unaowafahamu. Yeah, ukimleta nipo kwenye mimi na Diamond tunakutana sana.
Hatuoni kwenye movement, inamaanisha zile
Mimi na Diamond tunakutana sana kuliko msanii yote, lakini sio watu wa pictures. Mimi na Diamond tunaweza kukutana tukakaa masaa 4, 5, 6, 7, na vikao vyetu huwa ni virefu sana. Tuna mipango mikubwa sana mimi na Nasibu. Na tuna mambo mengi sana sana, na usitegemee ukatuona hapa karibuni tena. Kwa hiyo mimi na Diamond ni watu ambao tuna mipango sana, lakini hatuna showing off the picture. Mimi na Nasibu tunakutana mara nyingi sana, tunakaa muda mwingi sana, tunashirikiana mambo mengi ya ukaribu sana, vitu vingi tunaongea sana. Yeye ni mentor wangu kwenye biashara hii ya muziki. Mimi nimetangulia baadhi ya vitu, lakini yeye ni mentor wangu kibiashara, amenitangulia mambo mengi, strategic marketing ya biashara ya muziki. Kwenye albamu yangu iliyopita alikuwa ni executive. He's my friend, najifunza vitu vingi kupitia yeye. He's my close friend sana, rafiki yangu sana. Lakini sisi si watu wa kukutana kwa showing off the picture. Mimi na Diamond tunakutana mara nyingi, tuna ball mara nyingi, tunakaa mara nyingi, tunatembeleana mara nyingi, lakini hatupigi picha.
Kwenye vikao vya baadhi au vijiweni wanasema toka ulivyokuwa karibu na Diamond alikufundisha ama sijui ndo ulijifunza kuvimba. Kuna wasanii kuna wasanii kama umewaletea, wanadai uliwaletea pose.
Kwa siku hizi navimba.
Hilo vipi?
Nani huyo?
Wako vijiweni huko wanaongea.
Umetumwa vile. Mimi siye kumletea mtu yote pose. Na ukiuliza artist wengi watakwambia Barnaba ndio msanii humble kuliko mtu yote. Nashiriki mtu akinihitaji haraka sana. Simu yangu haijawahi kuwaga busy. Sijawahi kuacha kupokea mtu,
Barnaba na kamera kidogo.
sio msanii mdogo, sio msanii mkubwa, na ndio msanii ambaye nafikika. Ndio maana ukichunguza mimi ndio msanii ambaye wasanii wote unaona wamekuaga kuja kuwa wakubwa, wamepita mkononi mwangu, nimefanya nao collab. Platform, Aslam Juzi, Kusa, Dayo, Road Music, Jay Melody. Yaani mimi ndo msanii ambaye nabebaga vijana wangu, sijai kuonaga na naheshimu kwa sababu najua ndio the superstars and coming. Kwa hiyo sijai kumvimbia mtu, sijui kitu kinaitwa kuvimba. I'm a very humble guy. Watu wananifahamu naishi katika imani ya Mungu, charming. Mara nyingi natabasamu. Ukisikia mtu kagombana na mimi, 70% 85% yeye ndo ana matatizo.
Okay, unamalizia ukionyesha mkono wako bana, umeona una pete.
Nimeoa.
Umeoa, watu wanaamini ulifunga ndoa ya Kiislamu. Na wanasemaga sometimes Waislamu kuvaa pete sio lazima. Pili, kuvaa pete ya gold. Hebu lifafanue Barnaba.
Achana na hizo mila potofu zilizopita. Oh, mwanaume avae silver, vaa tu as long as kimekaa kwenye kidole cha ndoa. Wewe unadhani ulikuwepo kwenye maandiko kwamba mtu akiwa lazima avae ring? Hatukuwepo, ita history za mababu. Kwa hiyo mimi nimevaa tu kwenye kuwakilisha kama mtu ambaye niko taken tayari. Lakini pia mimi ninaheshimu ndoa yangu. And I love my wife. Nadhani mimi ndo msanii ambaye nimebarikiwa kuwa mwanamke very charming, she's very beautiful, magical, sexy lady, kijana mentors, mapochopocho, afu nimeoa pwani. Usichokifahamu.
Nakubali.
Mama anajua kukalangiza mguu mguu. Mke wangu ni mzuri sana. She's very beautiful.
Mashallah.
Ndio maana mke wangu ni one of the best girl ambaye yuko very attractive kwa sababu she's very beautiful. And I'm really proud of her.
Okay. Barnaba, moja kati ya ndoa ambazo pia zinapigwa vita sana ni ndoa ya Barnaba.
Vita kubwa nalijua.
Kwanza kwenye ile una maintain vipi hizi vita ambazo pia unakutana nazo kwenye mitandao, lakini pia same time ndugu yako, rafiki yako Jux naye ameingia kwenye ndoa. Najua vita vitakuwa vingi sana kule.
Karibisha.
Labda pengine ushauri na jinsi ambavyo pia hivi vita ambavyo atakutana navyo kwenye mitandao. Take yako nikoje?
Jux nimkaribishe na nimpongeze. By the way, sikuweza kushiriki Nigeria kwa sababu nilikuwa niko Bangkok. Nilikuwa na kazi zangu zinaendelea Thailand huko. So nisikuweza kutokea. Lakini pia tulikuwa tunawasiliana. Alafu the good thing, wiki mbili au tatu nyuma mimi nilikuwa na Jux studio, kuna kazi yetu fulani ambayo nadhani hivi soon watu wataziona ona hapo katikati. Lakini nimpongeze uamuzi wa kijasiri, mwanaume gentleman yoyote wa kweli ambaye ameamua kukaa kwenye focus nzuri ya kimaisha lazima aoe. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo, lakini pia ni wakati wake kuoa, ni wakati sahihi ambao unakuwa umeamua. Kwenye ndoa kuna raha yake, lakini kwenye ndoa kuna changamoto yake. Kwa hiyo nimpongeze Jux. Mengine tunaombeana Mungu tu, changamoto zipo kila sehemu, tuombe mabaya, tunaomba heri. Kuhusu Bwana Vido kusema mambo ya utaratibu wa pete, pete ni vitu vya kawaida. Na mimi na maintain ndoa yangu, ndoa yangu ina vita sana, na shetani apigi sehemu ambayo haijatengemaa. Shetani anatafuta sehemu ambayo imetengemaa. Kwa hiyo ukiona ndoa yangu inapigwa vita, ni one of the best strong marriage.
Kwa hiyo ni mmoja ndoa ambayo imeinspire. Mimi ndio mmoja wa wasanii ambaye nimeinspire vijana kuoa, kwamba unaweza ukaona ukaendelea kuhit. Mimi nimeoa afu naendelea kuchapa hit na naendelea kula good time. Na tangu nimeoa mimi success tu, mambo na ni hivi.
Raya alikuwa ni ndoto yako ama ulisema bana mimi nikikuwa mkubwa nitaoa Mwarabu?
Yaani mpaka naoa siku mpaka na ngoja. In short, ni short run ndoto yangu.
Hebu iweke vizuri.
Inshallah mpaka ukiwa unajua mpaka ni wana no.
Au ulisema bana acha nioe tu mimi kwa sababu umri unaenda.
No, unajua sisi wanaume tunajua mwanaume mpaka anaoa ameamua, amependa, amepitiliza, ameamua kumiliki. Mwanaume achukui maamuzi ya kuoa kama mwanamke anavyoamua kutaka kuolewa. Mwanamke anaweza kutaka kuolewa kwa kumkomesha shoga yake. Wala nzuri. Wanaume mpaka tunaoa kwanza tumependa, tumekamatwa, afu tumetaka kumiliki ule utamu. Kwa hiyo mimi nimetaka kumiliki ule utamu wa Tanga.
Kwa hiyo mtanga ameukamata.
Ndoto yangu.
Barnaba ni msanii ambaye pia mara nyingi tunamuona anaaminika kwenye makampuni kama ambavyo pia leo amepewa ubalozi.
For sure.
Na kama unavyojua pia makampuni mengi mara nyingi huwa yanaangalia utu smart wa msanii, ndio maana anampa ubalozi. Labda pengine huwa unatengeneza mazingira gani ku maintain kwamba bana mimi brand yangu endelee ku maintain na niepuke na scandals ambazo pia zinakuta baadhi ya wasanii wengi na mpaka unaaminika. Huwa una maintain vipi hii labda?
Maintenance ni kitu kigumu sana. Wasanii wengi wana graduate kutengeneza brand. To maintain the brand, it's another issue. Kwa mfano mimi I've been working on this game 20 years na game. The good thing ukiniambia nikwambie ndacho nafurahia kwenye muziki wangu ni kuwa na permanent relationship communication. Mahusiano mazuri na watu, iwe media, partners, wadau. Hiyo ndio kitu ambacho najidai na nimekuwa nikijivunia sana. Sio kuimba muziki mzuri tu. Relationship na mashabiki, wadau, medias, watu wote. Penalties na accident ndogo ndogo, a small shadows kutokea ni kawaida. Na unatakiwa kuwa tayari kupokea, ku receive as long as kama hazikuhusu. Na hizo zitatokea tu anytime unapokuwa celebrities, unakuwa ni mtu wa kuwa attacked. Kuna watu wanatumia shadow yako unapotengeneza vitu vizuri, kuna watu wanatumia vitu vyako vizuri kutengeneza vibaya ili vao vizuri viende. Kwa hiyo it's something else, lakini nadhani kutambua tu position yako na kukaa kwenye kile unachokisimamia. Lakini havikwepeki, vinatokea. Lakini kama unafanya mambo mazuri, huna haja ya kujielezea, watu watakuelezea tu, sio nakufahamu. Sasa mimi namshukuru Mungu. Sio kitu chepesi kama unavyojua. We make a deals. Wasanii wako wengi sana. Unapopata opportunity ya kuchaguliwa haimaanishi kama wewe ni bora kuliko wote, lakini you're summons to the someones. Kwa hiyo kitu kizuri ambacho watu wanatakiwa kujua, kila kitu kizuri kinakuja kwa wakati, na unapofanya kazi nzuri watu wazuri watakuona. Sasa I'm a very humble na naendelea kuwa mnyenyekevu kwa watu wote wanaoniona na walioniona na wale wasioniona na ambao wanatarajia kuniona. My gate is available. Kwa hiyo sio tu TanAir, everybody can join, mtu yote anaweza kanijoin na nafikika. Ndio maana niko hapa, lakini pia nimekuwa nikifanya partnership ya endorsement kwenye makampuni mengi ambayo yamekuwa akiniamini, lakini pia kwa sasa hivi kwa mwaka huu nadhani inaweza kuwa ni kampuni yangu ya kwanza ambayo nimesign nao deal na ukiachana na ukubwa wa amount ya malipo, lakini pia heshima ya taasisi yenyewe TanAir Cargo, na wamezaa mtoto mwingine ambaye ni Tansi, wasafirishaji wanaotumia anga kwa maana ya ndege, lakini sasa hivi wameingia pia na kwenye meli. Kwa hiyo I'm really proud to be on this family, lakini najua mambo mengi mazuri yatakuja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.